Ng'ombe, mbuzi mpaka mapunda wanakufa.
Hapa Longido, yani hata ungewasha kibiriti pangewaka.
Wilaya ya Longido mkoani Arusha ni wilaya ambayo inatajwa kuathirika zaidi na janga la ukame lililosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kupelekea jamii ya kifugaji kurudi nyuma kimaendeleo, hasa katika swala zima la utafutaji wa riziki ya kila siku.
Njaa, maji shida, tunakaa siku 3 wiki hatujapata maji.
Kwa kweli wananchi wanateseka kwa hali ya ukame, kwa hiyo yani kilio ni kubwa sana.
Yani hata nyumbani kulisha wajukuu hamna kitu cha kuwapa. Unapika mlo mmoja kwa siku, unajua tu watoto wanavokaa, unawapa cha mchana, wanasubiri cha jioni hawaoni. Kwa hiyo inabidi unachukua hata maji unawadanganyia, unawaambia kunyweni haya maji, tunabandika chakula sasa hivi.
Hatua za awali katika kutatua janga hilo la njaa katika wilaya hii ya Longido zimechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta tani 100,800 za mahindi kwa bei nafuu zaidi. Lakini naibu waziri wa madini ambaye ni mbunge wa jimbo hili Daktari Steven Kiruswa akapiga hatua mbili mbele kwa kununua tani 40, tani 20 zikiwa zake mwenyewe, lakini tani 20 zikiwa kwa pesa za marafiki zake na kuzigawa hapa katika kaya masikini ambazo hawawezi kujihudumia.
Wakati serikali inaendelea kutafuta namna ya kusaidia watu ambao wamezidiwa, na mimi kama mbunge mwenye uchungu na watu hawa, na watu ambao kila siku asubuhi wanafika wakina mama wamebeba watoto mgongoni, mwingine anafika baba kama huyu mwenye fimbo, njaa, anaomba chakula. Niliguswa. Nikasema nitafanya kila liwezekanalo, nitatoa msaada wowote nitakaoweza, hata kugusa tu watu, maanake ni sadaka, ni kidogo. Hizi ni tani 20, ni gunia 200 za kilo 100. Nikasema kwa sababu kila kata wanaumia, tutatoa hiki chakula wakagawiwe wale wanaohitaji zaidi, japo haitoshi, wapate debe moja moja kwa kila kaya, ambazo kata zote 18, kila kata ikipata debe 50 50, na kila kaya ina kama watu 6. Wakila hata kwa wiki moja, Mungu akiendelea kutubariki akatokea mdau mwingine au serikali ikakamilisha mpango wa kuendelea kuwasaidia, tutakuwa tumeokoa maisha ya watu zaidi ya 2000.
Kwa kweli nimekuja kuunga juhudi zake, juhudi za kazi anazofanya Dr. Kiruswa. Amekuwa akiwasemea sana Wanalongido, amekuwa akiwapambania sana. Lakini kwa leo, jambo hili la leo alolifanya hapa la kugawa chakula kwa watu wenye uhitaji, kwa kweli ni jambo jema sana, ni jambo la kizalendo na ni jambo la kiroho kwa kweli. Na mimi kama nilivyosema, mbunge wa viti maalum, masuala ya kijamii pia ni moja ya majukumu yangu, na ndio maana leo hii nimekuja hapa. Na mimi sitabaki nyuma kwenye hili, nitaendelea kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya Wanalongido kukabiliana na ukame ulioko sasa hivi.
Ni kweli tuko kwenye hali ya ukame kwa muda huu, lakini serikali pamoja na viongozi, jamani, haijawaacha, iko pamoja na nyinyi, na tuwaunge mkono, tuwaunge mkono ndugu zetu kwa yale ambayo watakuwa wanatuletea, basi tuwe tayari kuyapokea, na watakayokuwa wanatuambia basi pia tuwe tuko tayari kuyasikia.
Mbunge tunamshukuru sana kwa sababu sasa hivi tumepata, hata kama ni hilo debe moja tutakula siku wiki mbili, lakini limetusaidia, watoto hawatapata tena njaa.
Mara baada ya zoezi la ugawaji wa chakula hichi katika kaya maskini ndani ya jamii ya kifugaji wilayani Longido, neno la mwisho ama ushauri wa mbunge Daktari Steven Kiruswa kwa wananchi hawa ni kuacha kufuga kiolela mifugo yao na kuweza kuuza katika kipindi hiki cha janga la ukame ili waweze kununua chakula kitakachowasaidia maisha ya siku za hivi karibuni. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.